Kama wakimbizi. Hasa tukajiuliza hivi, kama sisi ni wakimbizi, kwa nini wasitupeleke kwenye makazi? Tumekosa raha kuhusu na mashamba, mara leo tutolewe, mara leo tufukuze, inakuwaje hapo eh? Kamishna, kama umekuja kututatulia hili mashamba haya, tuna zaidi ya miaka 20 na kidogo tuko pole hii, na wanajua kabisa ni pole, na mpaka tukateuliwa kwamba hapa kitakuwa ni kitongoji. Mimi nimetoka kitongoji cha Ubalozi shina namba 5, lakini sasa tunaambiwa tuhame mpaka kufikia tarehe 30 mwezi huu tuwe tumehama. Najiuliza familia yangu naipeleka wapi saa hizi? Tarehe 30 niwe nimehama. Mheshimiwa uliyeagizwa uje usikilize sauti. Sauti ni hii yenye majonzi na uchungu. Tumekuwa wakimbizi kutoka kwenye maeneo ya mashamba. Tunaomba ufikishe kilio hii kwa Samia Suluhu. Kama ni mama mzazi, atuangalie kilio, tunateseka na watoto. Watoto mashamba yale ndio yanasababisha tusome.
Mashamba kwa kweli hatuna, watu tuko wengi mno, ni wengi mno kiasi kwamba tukiangalia kwa kwenda kutokea hatuna. Kila tukienda huku tunawakuta, tukiona mavazi hayo tunakimbia, watoto tunawaacha. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie kwa kweli, mtuongezee angalau tupate kwa kwenda kujisaidia, mazao hatuna. Saizi mbolea wengine hatuna, tumeshachoka. Kwa hiyo mimi ni kilio changu ni mashamba hapa.
Naitwa Sande Makoe. Mimi kero kubwa sisi wananchi ni matatizo ya mashamba. Kwa kweli serikali tunaisikia na sisi tunaitii, ila kwa sababu kwa wingi wetu kwa kweli tumekosa mashamba, tumekuwa watu ni wengi, wengine hawana kabisa mashamba. Shamba linakodishwa 60,000, mtu anashindwa hata hela ile ya kukodi shamba, inabidi alale njaa kwa sababu maeneo hakuna. Ila tulisikia kweli Rais hayati marehemu Magufuli alituambia kwamba tutaongezwa mpaka kwa sababu mle hakuna wanyama hata sungura, wameshabaki kama kitu kidogo kidogo, akasema tutaongeza mpate maeneo. Ila tulitii tukaona kwamba tunaomba angalau serikali tuiombe ituongeze mashamba. Ndio maana katika Usense hii bila shaka viongozi wote wanafika hapa, maendeleo yanatoka wapi? Tunataka yaendelee mbele zaidi, kwa sababu tukipata maeneo watoto wetu sasa hivi wako shule, tunashindwa hata ile ada ya kuweza kuwasomesha watoto. Kwa hiyo sisi ombi tulio kunaomba kweli watupokee ili tupate maeneo, ili tupate kwamba hata viongozi wetu tuwaombee katika maisha mema.
Wamesema mbele yako, nina imani kilio hiki utakibeba, lakini nitakuwa na inyongeza kidogo. Historia ya kijiji hiki ni kijiji ambacho kimezaliwa kutoka kijiji cha Ulwila. Kwa hiyo maeneo haya mwaka 1974 wananchi walikuwa huku, walihamishwa kwenda Ulwila. Baada ya muda kuongezeka, tuliomba kitongoji kihamie huku kikaitwa Usense, lakini baadaye tukaomba vitongoji vitatu ndipo kawa kijiji. Kwa hiyo kuna watu wengi sana, lakini katika kukaa huku kama walivyosema, kwa kweli maeneo ya kulima kamishna hakuna kabisa, kuna shida ya hatari, lakini bado kuna faini kubwa sana, hasa kwa wafugaji wa ng'ombe mpaka wanafilisika. Bado kuna faini za wakulima, wakienda kulima kwa kuiba wanapigwa na kupewa faini. Kwa hiyo hii ni shida, lakini bado nisemee Ulwila. Ulwila ni sehemu ambayo ilimegwa ikawa kijiji cha Usense, kikazaliwa kijiji cha Usense, lakini kuna sehemu kinaitwa Mission B kama nilivyosema mwenezi mjumbe aliyepita watatu, waliacha nyumba kama 50. Miaka ya zamani kulikuwa na kelimu, waliacha ile kelimu wakarudi huku nyuma, lakini bado mkuu wa wilaya alipofika akaelekeza kwamba hao watu wapewe fidia kwa kuwa hifadhi imefuata watu, lakini jambo hili halijatekelezwa. Kwa kuwa upo naomba ulibebe. Lakini bado kuna kijiji cha Ikonda Moyo, maeneo ya Senta Mihambo, kuna watu wengi sana. Kama ulimsikia alisimama akasema hapa, kwa kweli kuombe kwa haya maneno kamishna libebe. Kijiji cha Usense kina watu wengi wengi kweli kweli na wanalima kweli kweli. Nilikuwa najazia hayo.
Tuhifadhi, na lazima maisha ya sisi wahifadhi pia yaendelee. Na wahifadhi ni ninyi wananchi na mimi, sio? Kabisa. Kwa hiyo tunalichukua. Na tutakapokuja tukasema basi kuna eneo limepatikana hapa. Haya makundi yote yaliyozungumzwa hapa ya wakulima na wafugaji yakumbukwe. Sababu maeneo mengine tumezungumza hivi, alafu kale kaeneo yakipatikana wale wanaokaa kutengeneza ule mchoro hawakumbuki wenzao.
Wakitangulia wafugaji hawakumbuki wakulima, wakitangulia wakulima hawakumbuki wafugaji. Alafu inarudi tena baadaye kwamba ile eneo halitoshi kwa sababu wafugaji hawana eneo. Yaani kwa hiyo tunashindwa kubanana. Sawa ndugu zangu?
Wananchi, pigeni makofi sasa, kwa sababu mmeanza kujenga na ile milioni 5 nataka tukamuonyeshe imefikia wapi. Mlikuwa mna malalamiko yenu na nyinyi na TFS. Ameamua ye mwenyewe, ametoka Dar es Salaam, ameacha majukumu yake aje awasikilize nyinyi wananchi. Lengo kubwa anachotaka kamishina huyu wa TFS, hataki ugomvi na nyinyi, anataka suluhu na nyinyi. Lengo kubwa kuhakikisha serikali yenu ya Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya utekelezaji wake uweze kwenda vizuri.